Uongozi wa Manispaa Magharibi B ulifanya ziara maalum ya kukagua eneo hilo, ambapo maafisa wake wameelezea kuwa hali hiyo haikubaliki na ni kinyume na kanuni za afya ya usafi wa mazingira, sambamba na kuwataka wananchi kubadili tabia na kuacha mara moja vitendo hivyo, na kuelezea manispaa hiyo haitasita kumchukulia hatua za kisheria anayekaidi taratibu za usalama wa afya.
Lakini kwamba ni tabia zetu, hatutaki kujikomenti, tunaona kwamba labda ule uchafu kama mbolea tuliojipandia ambao kwamba hautushughulishi sisi, hasa kwa wale ambao kwamba anaweza kuzalisha kile kitu, kwa sababu kama mtu yumo mwake yeye anaona kwamba mtoto wa mwenzake au mazingira ya mwenzake si tatizo yeye, isipokuwa yeye kwake tu ndio iondokane.
Kwa sababu maradhi yanaporipuka hayatampata mkazi wa hapa peke yake, yanakuwa yanaenea. Kwa hivyo hatutaki kurudi tulikotoka, tunataka kwenda mbele kulikokuwa kuzuri zaidi.
Baadhi ya wakaazi wa mtaa huo wa Mbweni wametoa malalamiko yao kwa maafisa hao, ambapo wamesema uchafuzi huo wa mazingira unaendelea umewafanya kuwa na hali ngumu ya usalama wa afya zao licha ya kutoa malalamiko.
Ni jinsi gani wafanye haya maji machafu yasijitokeze na hivi, yani mazingira ya nyumba zao ziwe nzuri.
Hali mbaya, hapapitiki. Lakini sasa atafanya nini? Na kila mtu anaona kama hii hali ni mbaya.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Magharibi B, Farhat Sheha.